I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga, Yanga, Yanga. There is no team can compare with Young Africans. Daima mbele, nyuma mwiko. Mtu amekuja, tumesimika mnara tena wetu, sio kwamba tumesimika mnara wetu wa 5G umeendelea. Gwede, ukisikia kile Kiswahili cha sukuma ndani ndo sio anapiga, yani ile inaitwa sukuma ndani, leta nyingine, kuna deki chuma mbili.
Cha Guede.
Is the matter of time, ilikuwa ni jambo la muda tu. Gwede ni bonge la player, Gwede ni bonge la forward. Kwa hiyo mimi tunakwambia ni jambo la muda, kwa kila kitu sasa hivi kinaonekana. Tulikuwa tunataka afunge na unaona anafunga, mikimbio yake tulijua tu kuna kitu ndani. Kwa mwisho wa siku mambo haya, na ndio maana walipofunga na kufanya tunapangusa, tunapangusa.
Atoa mkono. Kwa hiyo kaka Kigelegele, twende kwanza.
Yes.
Hii mechi ya leo ni kipimo cha kuonyesha Guede ni mtu sahihi wakati huu kwa Young Africans.
Yes, that is the answer. Ask the question. Hilo ndo jibu, kwa sababu mimi niseme tu Gwede alionyesha toka anakuja, ila ilikuwa ni kwamba kuhakikisha tu ule mpira uingie kwenye wavu ndio ilikuwa bado. Sasa tayari ina maana kashughulikia. Unajua, unapoingia kwenye ligi mpya au sehemu yoyote katika nchi mpya, lazima uende taratibu taratibu, mwisho wa siku unakuja unapamba. Hata Fiston Mayele kati anakuja kipindi hicho alianza naye chini, baadaye akaenda juu, na ni bora ukaanza chini ukaenda juu kuliko kuanza juu ukashuka chini, ni hatari zaidi. Lakini ukianza chini kwenda ukapanda juu inakuwa ni balaa zaidi, yani wewe unakuwa unatisha. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga wenzangu, kula nyama, nyamaza, mambo ni mazuri. Leo tumemrudisha Mtwanga huyo mtu tano wa FA, tumeachana naye. Shughuli iliyopo ni
Sasa mechi hii imetoa ujumbe wowote kwa siku ya Pacome Day dhidi ya Belouizdad?
yes, Belouizdad. Light match ya leo tungempiga mtu sijui goli moja, tumpige mtu labda kagoli sijui kakubahatisha tuwili, tumpige mtu kagoli kakubahatisha sijui tutatu, angeona kama vile, lakini unapompiga mtu goli tano ni message katika mchezo unaofuata baada ya huo mchezo ambao umeshinda goli hizo ulizoshinda. Kwa hiyo sisi tumempiga mtu tano tayari inamtafakarisha, inamfikirisha huyo Belouizdad. Ninakwenda kucheza na Yanga, mechi yake ya mwisho kampiga mtu goli tano. So inabidi aje kwa umakini. Ina maana sisi tunachomwambia Belouizdad, aidha aje apunguze idadi ya magoli, sio kwamba eti aje achukue sijui pointi tatu hapa.
Jimmy, nipe bwana kesho.
Yule aje apunguze idadi za magoli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Yanga zangu, Jumamosi zima TV tukutane uwanjani tuhakikishe tunaipa nguvu timu yetu tushinde game. Niwaambie wananchi, daima mbele, nyuma mwiko papo.
Ile neno la mwisho tu, hizi tano zinafanana na zile za fulani.
Kuna mtu alipigwa tano. Hapo mtangazaji sio mbele. Tano nyingi kaka, mtangazaji chonganishi. Tano nyingi. Ukiona tano chache waulize.